Mvua iliendelea kunyesha taratibu majira ya asubuhi. Jofrey akaamua kukatisha safari yake ya kwenda ofisini ili kujikinga chini ya mti mkubwa kando ya barabara. Anaposogea karibu ya mti, anashikwa na mshtuko. Anamwona binti mrembo amesimama upande wa pili wa mti. Alikuwa ni Doreen, mwanafunzi wa SAUT. Mrembo huyo alikatisha safari yake ya kwenda chuo ili kujikinga mvua. Doreen anageuza shingo yake ndefu na kumtazama Jofrey. Jofrey anamkaribia huku akisimamisha baiskeli yake. Doreen hakuonyesha mashaka kwani alikuwa ameshamuona Jofrey kwa mbali. Wanasalimiana.
Hai, mambo.
Anajibu poa huku akimkazia macho ya huruma. Doreen anatetemeka mwili mzima kwa sababu ya baridi kali iliyosababishwa na mvua.
Naitwa Jofrey. Nani mwenzangu?
Naitwa Doreen.
Akajibu huku akiinamisha kichwa chini kwa jicho la aibu, huku mkono wa kulia akifunika kifua chake kuficha asionekane kwa Jofrey. Nguo zake za ndani kifuani zinaonekana kwa sababu ya kuloana, jambo ambalo linamfanya akose ujasiri mbele ya Jofrey. Ndio maana anaonekana kuwa na aibu. Jofrey anaingiwa na huruma. Jofrey alimuuliza
Can I help you?
huku akivua koti lake na kuashiria kumvalisha Doreen.
Sure, thank you.
Doreen alijibu huku akiinua kichwa kuonyesha ishara ya kukubali ofa ya Jofrey. Jofrey anapiga hatua tatu nyuma ya Doreen, anavua koti lake na kumvalisha Doreen. Doreen anageuza shingo yake na kumtazama Jofrey, kisha anaachia tabasamu la huba huku amelegeza macho yake ya mahaba. Anasema asante na kuinamisha kichwa chake chini huku akiuma kucha za vidole vyake kwa furaha.
Asante.
Na huo ndio mwisho wa simulizi yetu. Asante kwa kuwa nasi. Langu jina Rafael Masao.